Majirani, Zaiylissa kama ua linalotembea. Here is what I have to say about Zaiylissa latest red dramatic dress. Hili gauni screams a remix of Valentine's in July, maana it's a Valentine flower in a dress. Rangi ya gauni ni red ambayo ni bold, inavutia macho, inampa presence nzuri iliyopambwa na rangi yake ya ngozi pia. Structure ya juu ya gauni sasa speaks a lot, ina exaggerated, elevated, extravaganza design ambayo honestly this screams powerful and perfect for a couture look. And the design imepambwa na nakshi nzuri, embellishment ya maua, ipo supported na a bodice ambayo nayo imepambwa na crystal embellishment which is gorgeous. And Zai looks kama ua linalochanua in heels. Meanwhile, structure ya chini ya gauni ni mermaid cut, inampa Zai urefu anaostahili wa twiga twiga. Other details that I love is the styling simplicity of this look. Ni soft sana kwa drama ya dress, zina complement each other. The face beat nimeipenda, the hairstyle, matumizi ya hair sticks, it's just perfect. Na hereni in this dress have just got my attention. Ila nina ya moyoni kuhusu hili gauni, nina concern kuhusiana na movement restriction. Gauni ni zuri sawa, lakini nilitamani kumwona Zaiylissa akitembea au akikaa ili nielewe the comfortability ya hili gauni, maana linaonekana kama liko built for photoshoot only, not a real life glam movement dress. And it reminds me gauni la Cardi B aliovaa kwenye Grammy mwaka 2019, ingawa ni two different designs. All in all, hili gauni la Zaiylissa, it's a beautiful design kutoka kwa Ana Collection and it's gorgeous, na kolabo yao so far imetupa magauni mazuri sana. Haya majirani, tukutane kwenye comment section, niambie unampa Zaiylissa maksi ngapi out of 10 kwenye hiki kiwalo chake. Bye.